إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha tena katika siku ya Ijumaa, siku yenye kheri nyingi, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tukiwa katika Ijumaa ya katikati ya mwezi wa Shaabani, leo nimeonelea tukumbushane katika kujiandaa na kuziandaa roho zetu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, kwa hakika mwanadamu amegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza la mwanadamu ni mwili wake, na hapa ndipo ambapo tumepoteza muda wetu mwingi sana katika kuishughulikia mwili wa mwanadamu, mwili ambao thamani yake ni ndogo sana, mwili ambao kazi yake ni ya muda mfupi sana. Siku ambapo roho yako itatenganishwa na mwili wako, kazi ya mwili huu itakuwa imekwisha. Hata lile jina ulilokuwa ukiitwa hutoitwa tena, utabaki kuitwa maiti, marehemu na kama hivyo. Ndugu zangu, mara nyingi sana sisi tunaziandaa miili yetu, tunaiandaa katika kuliendea kila jambo katika maisha yetu. Kwa wakati tulionao wa kukimbilia Ramadhani, utaona wengi katika sisi wanaandaa miili yao tayari. Watu wameshaanza kushughulishwa na kutafuta nguo za watoto wao za Idi, nguo za kuvaa. Watu wanashughulishwa na mambo ya futari, watu wanashughulishwa na mambo tofauti tofauti kwa ajili ya kuandaa miili yao kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Badala yake, kundi la pili la mwanadamu ambayo ni la roho, ndilo kundi ambalo mwanadamu anatakiwa ashughulike nalo sana, aiandae nafsi yake kwa ajili ya maandalizi ya kesho akhera. Nafsi ya mwanadamu itaishi katika dunia na katika kaburi, lakini pia itakuwa katika maisha ya milele ambapo tutakwenda. Sasa tunatakiwa tujishughulishe sana katika kuziandaa roho zetu kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujiwekee malengo kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na malengo yetu makubwa ni ya kiibada. Mtu aone kwamba Ramadhani inakuja, mimi nitakwenda kusikiliza darasa mahali gani, mimi nitasoma kiasi gani cha Qur'ani, mimi nitatoa sadaka kiasi gani, mimi nitazikimbilia kheri zipi. Lakini pia aone kwamba mimi nitajiepusha na mambo gani mabaya ambayo nitayawekea malengo baada ya kumalizika Ramadhani, mimi nisiyarudie tena mambo haya. Ndugu zangu, kwa hakika mwezi wa Ramadhani una malengo yake makubwa, nayo ni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ameleta Ramadhani kwetu sisi kama alivyowaletea watu kabla yetu sisi, ili tupate kuwa wacha Mungu. Haya ndiyo malengo makubwa ya Ramadhani, ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wacha Mungu baada ya kuwa watu walijisahau na mambo mengi sana. Lakini tutafute maana ya ucha Mungu ni nini? Kwa ufupi sana, ucha Mungu ni mtu kuyafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaepuka makatazo yake. Kwa hivyo tunatakiwa tujue kwamba ili tufikie katika ucha Mungu ni lazima tujue yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaridhia na tuyafuate, na yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyachukia basi tujiepushe nayo. Tukifanya hivyo ndipo tutakapofikia katika malengo ya kuwa wacha Mungu. Na mtu lazima uweke malengo ya kuwa mcha Mungu na ujipime kwamba ni Ramadhani ngapi zimepita. Je, katika Ramadhani hizi mimi nimesogea kiasi gani katika ucha Mungu? Nilikuwa nikifanya mabaya mangapi na ni mara ngapi nimefunga mwezi wa Ramadhani na ni mabaya mangapi nimeyaacha mpaka kufikia leo? Tusipoweka malengo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa kila siku tunafunga alafu tunarudi pale pale, tunafunga tunarudi pale pale. Kila mmoja anaijua nafsi yake, bali insana ala nafsihi basira. Kuna ambao wanajijua juu ya mabaya yao wanayoyafanya. Basi mtu aweke malengo katika mabaya anayoyafanya baada ya Ramadhani.
Kwamba yeye hatoyarudia. Kuna wanaopitia ulevi, kuna wanaosengenya, kuna wanaozini, kuna wanaodhulumu, kuna wanaofanya kila aina ya dhambi. Basi hawa wajiwekee malengo ya kuyawacha mambo haya na kuingia katika Ramadhani wakiwa wasafi, lakini pia baada ya kutoka Ramadhani wahakikishe kwamba hawarudi katika mambo haya. Huko ndiko kutakuwa kuingia katika uchamungu kwa ukamilifu. Ndugu zangu, lakini pia tukumbushane katika mwezi wa Ramadhani katika kulipa madeni. Ndani ya ubinadamu wetu wapo wanaume ambao pengine kwa kuumwa au kwa kusafiri au kwa lolote ilitokea mtu akaacha kufunga katika Ramadhani iliyopita. Basi hakikisha kwamba unalipa madeni yako kabla ya kuingiliwa na Ramadhani nyingine. Lakini pia dada zetu, wake zetu, mama zetu, mabinti zetu, kwa maana ya wanawake, hawa wengi wao wana ada ya kuingia katika siku zao kiasi ambacho mtu anakuwa amekadiriwa siku 3, siku 5, siku 7. Kwa hivyo mtu ahakikishe ya kwamba amelipa madeni yake kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani, kwani hakuna deni baya kama kujiwekea deni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutoweza kwenda kulilipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sisi tuliokuwa wanaume ambao ni wasimamizi juu ya wake zetu na madada zetu na mabinti zetu, basi tuwasimamie kwa kuwakumbusha juu ya madeni yao haya, tuhakikishe wameyalipa madeni haya, tuwakumbushe, tuwahimize na ikibidi tuwasaidie. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwezi wa Shaabani alikuwa akifunga sana, na moja ya sababu ya kufunga katika mwezi wa Shaabani ilikuwa ni kuwapa kampani wake zake ili waweze kufunga yale madeni yao waliokuwa wameyabakisha. Kwa hiyo nawahusieni dada zangu na wake zangu na mabinti zangu, wale ambao wanadaiwa katika madeni yao wahakikishe kwamba wameyalipa madeni haya kabla ya kuingiliwa na Ramadhani nyingine. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema, atupe umri na uhai, tufike katika mwezi wa Ramadhani na tufunge mwezi wa Ramadhani, na Allah azikubali saumu zetu na ibada zetu. Lakini namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya wazazi wetu waliokuwa duniani na waliotangulia mbele ya haki. Allah awasamehe madhambi yao na awakunjulie makaburi yao. Lakini pia namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu waliokuwa mahospitali na waliokuwa majumbani, wapate afya njema ili waweze kuifunga saumu ya Ramadhani wakiwa na afya njema na furaha. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie dua zetu na atupe kila aliyokuwa na kheri. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyu wa maulaha. Subhanaka Allahumma wa bihamdi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.